Kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali madogo mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mariam Nassoro Kisangi, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo.
Weka hapa juu.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge ameuliza hapa swali kwamba kumekuwa na sharti la certificate ya elimu ya awali na anataka kufahamu ni serikali tunatoa kauli gani. Kwanza nieleze tu kabisa kwamba katika ngazi ya awali serikali haina utaratibu wa certificate. Hizo ni taratibu ambazo watu wamejitungia huko chini. Yaani hizo sana, mara nyingi sana sana ni hizo shule za private zaidi ndio wamefanya hivyo. Lakini huo utaratibu haupo. Na kauli ya serikali ni moja tu. Certificate zilizopo ni za darasa la 7, kidato cha 4, kidato cha 6 na kuendelea. Lakini kwa shule za awali certificate hamna. Huo ni utaratibu ambao serikali haiutambui. Kwa hiyo hiyo ndio kauli ya serikali. Jambo la pili, uwiano wa wanafunzi hususani darasa la kwanza na shule ya awali. Na kwa sababu hiyo niseme tu Mheshimiwa Spika kwamba kutokana na umuhimu wa kuwepo na kuongeza wanafunzi katika shule za awali, ndio maana sasa hivi katika mipango yote ya serikali ambayo tunayo ikiwemo EP4R, Boost, Lens, Rise and what, miradi yote tumehakikisha kabisa kwenye kila mradi tunaweka na component ya kujenga madarasa ya shule za awali ili kuhakikisha watoto wetu wanapata madarasa bora na tunaongeza madarasa ili watoto hao waweze kupata mazingira bora ya kujifunzia. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri Ummy, majibu ya nyongeza. Asante. Asante Mheshimiwa Waziri Ummy, nimekuona.
Mheshimiwa Spika, nimshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri, lakini nimpongeze Mheshimiwa Mariam Kisangi. Nataka tu kuendelea kutoa tamko la kisera. Ni marufuku shule kudai certificate ya awali kwa wanafunzi wanaoanza darasa la kwanza. Mheshimiwa Spika, ninachotaka kusema bado hatujafanya vizuri katika kuongeza access ya watoto kuanza elimu ya awali. Kwa hiyo haileti mantiki kusema kila mtoto aanze darasa la kwanza awe na certificate ya awali. Tunawaahidi waheshimiwa wabunge, tunawenda kuweka nguvu za kuboresha watoto wetu hususan watoto wa maskini kupata elimu ya awali hususan katika maeneo ya vijijini. Mheshimiwa Spika, niliona niweke hiyo. Na wote ambao wanadai certificate ya elimu ya awali wajue kwamba wanatenda kinyume na maelekezo na miongozo ya serikali.
Kwa kweli jibu hili ni la kutia moyo sana. Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa kweli.